Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa mnaponiona wapendwa watazamaji, niko katika Mina na ni mojawapo katika safari ya ibada hii ya haji, ibada hii takatifu. Ibada hii ndugu zangu, hatuwezi kuita ni safari ya kawaida. Naam, twasafiri sana, twasafiri katika ulimwengu mzima, twasafiri tukenda magharibi mwa ulimwengu huu na mashariki mwa ulimwengu huu, lakini safari hii ni safari ya kipekee. Safari hii hakika ni safari ya roho kabla ya kiwiliwili. Na kwa nini iwe ni safari ya roho? Kwa sababu ni safari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka katika safari hii kuwemo kwenye safari hii athari kwenye maisha ya wanadamu. Hii ni safari ya haji. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma Nabii Allah Ibrahim aite wanadamu katika huu ulimwengu, aliposema waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Ibrahim alayhi salam aite watu kutoka katika kila pembe ya ulimwengu, ya kwamba watu hao waje wafanye ibada hii ya haji. Mwenyezi Mungu alimwambia ita watu, utawaona hawa watu ni wenye kuja kutoka pembe zote za ulimwengu, wakiwa wanatembea kwa miguu na wengine wakiwa katika wanyama, kuja kutekeleza ibada hii ya haji. Wapendwa watazamaji, ibada hii kwa kuwa ina umuhimu katika maisha ya wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliijalia kuwa ni faradhi, aliijalia kuwa ni wajib kwa kila atakayekuwa na uwezo aje atembelee, aangalie mashair, atazame, baada dhalik ataona athari yake kwenye maisha yake. Ndugu zangu watazamaji, mimi nikiangalia ibada ya haji naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda mwanadamu na yuwataka kumkumbusha mwanadamu ile ahadi yake, asisahau kwa nini ameletwa katika ulimwengu huu, asisahau kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Allah Jalla Jalaluhu akamjalia mwanadamu awe na stage mbalimbali, awe na mahatat kwenye maisha yake. Tazameni kwenye maisha ya kawaida, kuna stage ambayo ni ya kila siku, nayo ni swala tano. Kila siku mara tano unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ibada zote hazijawekwa ila kwa ajili ya wanadamu wamkumbuke Mwenyezi Mungu na wasimsahau. Ndipo utaona tumewekewa kusali alfajir, ndipo tumewekewa swala tano kwa ujumla, adhuhuri, alasiri na magharibi na isha. Lengo na shabaha, huyu mwanadamu asiwe mbali na Mola wake, amkumbushe. Leo tungeambiwa wanadamu wamkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile adhkar tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanadamu wengi wangeghafilika kwa sababu ni jambo la khiari. Lakini Mwenyezi Mungu alipolazimisha watu waswali, wallahi hawajajua wanadamu kwamba kuna kheri Mungu amewatakia, lakini Mwenyezi Mungu ameona ya kwamba lau wanadamu kama hawa wataachiliwa bila ya kuwekewa nafasi hii ya kumkumbuka Mola wao, watakuwa ni wenye kuangamia. Ndipo tukawekewa stage hii ya kila siku watu wawe watakwenda kukutana katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka katika swala zao tano. Alafu ndugu zangu, kuna stage nyingine ambayo stage hii nayo ni ya kila wiki mara moja, nao ni siku ya Ijumaa. Yaani nyinyi mtakwenda wanadamu, mtaghafilika, mtakosea, lakini kuna siku mwakusanyika, na sio tu kukusanyika, bali ndani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna kafara ya madhambi yenu, kama vile ilivyo katika stage za kila siku ambazo ni swala tano, kuna kafara za kusamehewa wanadamu madhambi yao. Vile vile stage hii ya kila wiki nao kuna kafara. Ukiangalia katika swala utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouliza masahaba zake, muonaje lau kwenye nyumba ya mmoja wenu kuna mto yuooga mara tano, je, atabakiwa na uchafu? Wakamjibu wakamwambia la, haezi kubakiwa na uchafu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia ni mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hufuta yani madhambi yake kupitia hizo sala tano. Mwenyezi Mungu huwafutia madhambi. Ukija katika stage hii ya wiki ambayo mara moja watu wanakutana, yani kila Jumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aljum'atu ila aljum'a kafaratun lima bainahuma, Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara yale madhambi yanayopatikaniwa kwenye Ijumaa mbili. Tayib, ukija kwenye jambo la mwaka ambalo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia vile vile ni kichujio au ni brush ya kuweza kuwasafisha wanadamu madhambi yao. Na ndipo utaona Mwenyezi Mungu ameweka katika umri wa mwanadamu ibada hii ya haji.
Si lengo lingine ndugu zangu, ila ni lengo hili hili la huyu mwanadamu aje asafishwe na awe msafi. Na ndio utaona katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote mwenye kufanya haji asitoke na maneno machafu, asizungumze machafu, basi atarudi nyumbani kwao kama ile siku alivyozaliwa na mama yake. Subhanallah, hii ni ibada ya kisampuli gani inaomtakasa mwanadamu, inaomfanya mwanadamu awe msafi? Mwanadamu anafutiwa madhambi yake, anakuwa kama vile alivyozaliwa na mama yake. Haiwezi kuwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ila watu wafahamu ibada hii kwamba ni ibada yenye malengo, si tu watu kuja kutembea. Ndipo nikasema ndugu zangu Waislamu, hii ni safari, lakini isiwe ni safari kama safari zozote nyingine. Hii ni safari ya kipekee, ni safari ya roho kabla ya kiwiliwili. Tusafiri tuje huku kwa roho zetu kabla ya viwiliwili vyetu, kwa sababu kinacholengwa hapa ni roho ya mwanadamu. Vipi itaweza kusafishika, vipi itaweza kutakasika? Na hataweza kufahamu hayo mpaka mtu atakaa kikao na akae afikirie, aangalie ni yapi malengo ya kuwekewa ibada kama hii. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwapa waja wake tabu? Na ni tabu gani ambayo malipo yake ni janna? Tabu gani? Yani tutahisi tabu gani ikiwa yale tunayoyafanya yote malipo yake ni janna? Maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa, laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Hajju al-mabrur asema Mtume sallallahu alayhi wasallam haina malipo isipokuwa ni janna. Hajjul mabrur ni ile ambayo, ndugu zangu watazamaji wapendwa, mtu atakuja hapa kwa roho yake, aje asafishe madhambi yake, aje afanye ibada, aje ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aje ajenge alaka baina yake na wanadamu. Lakini hayo yote ndugu zangu, mpaka tumesema mtu atakaa na atazame kwanza malengo hasa ya ibada hii ni nini. Twende kwenye lengo la kwanza na la pili na la tatu, tuone ni malengo gani yaliyopangika, kisha muniambie ndugu zangu, kweli yamkinika aliyekuja haji kwa roho yake arudi nyumbani bila ya hija ile kuacha athari kwenye nafsi yake na kwenye maisha yake? Wapendwa watazamaji, ibada kama hii lazima ina malengo. Sisi tufahamu ya kwamba ibada zote zote zilizowekwa, lengo kubwa kabisa ni kukumbukwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hajaweka tawafu wala hajaweka sa'i wala hajaweka ramyu katika jamarat ila kwa ajili ya kutajwa Mungu. Na mimi sipendi kusema kutajwa Mungu, bali kukumbukwa Mwenyezi Mungu. La kumtaja huenda ikawa ni ulimi, lakini moyo umeghafilika. Lakini la kukumbukwa Mungu huwa waanza kumkumbuka na moyo wako na ulimi unafuatilizia. Kwa hiyo ibada zote kuanzia swala, haji, saum na mengineo yote yamewekwa kwa ajili wanadamu waweze kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia lengo la kwanza, mathalan, lengo la kwanza la ibada hii ya haji ni kuhuisha tauhid, ni kuleta kufanya tajdid, yani kuleta upya ahadi yako baina yako mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikawa lengo hili au jambo hili ndilo ambalo limetufanya sisi Waislamu tuwe tofauti na idadi ya wanadamu walio katika ulimwengu huu. Watu yani bilioni 7 ya wanadamu walio katika ulimwengu huu. Sisi bilioni 1.8 tumeweza kuwa ni watu bora na tumekuwa Waislamu. Tutazameni tumekuwa bora na Waislamu kwa jambo gani? Kwa kalimatu tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ndilo jambo ambalo limetufanya sisi tuwe ni watu tofauti. Mjue wapendwa watazamaji, jambo hili la kipekee ambalo limetufanya sisi Waislamu, likatuinua daraja, likatupa sisi izza katika watu waliotangulia. Jambo hili ndugu zangu ndilo litakalo liregeshea sisi izza na nusra katika ulimwengu huu. Ikiwa kutakuwa na kombo, kutakuwa na kasoro katika masala haya ya tauhid, basi mujue tutabaki sisi ni wanyonge maisha. Kwa hiyo nukta hii ya kwanza ndugu zangu lazim tuipe kipaumbele kwamba moja katika malengo ya sisi kuja katika ibada hii ya haji, tukumbushwe ile ahadi tuliochukua baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utamuona haji yoyote anapofika miqat na anapoweka nia ya kuhirimia katika ibada hii, anaanza na talbia. Tazameni talbia imebeba nini? Imebeba maana gani? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya maneno tukiyatafsiri, waitikia wewe ule mwito ulioitwa na Ibrahim, wamwambia Mwenyezi Mungu, nimekuitikia Mola wangu, la sharika lak, huna mshirika, neema, ufalme na ukubwa wote ni wako wewe ya Rabb, la sharika lak, huna mshirika. Haji kama huu akisha kutoa talbia, Anakwenda kufanya tawaf, na baada ya tawaf anakwenda kuswali rakaa mbili kuelekea mkabala wa makamu Ibrahim. Rakaa ya kwanza anasoma suratul Fatiha na anasoma qul ya ayyuhal kafirun, sura ambayo imebeba maana ya kumwabudu Allah na kumpokesha Allah. Na kwenye rakaa ya pili anasoma Fatiha, vile vile anasoma na qul huwallahu, ambayo qul huwallahu ni thuluthi ya Quran, kwa sababu ya kuwa imebeba maana ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid. Ndugu zangu watazamaji, mwangalieni mja kama huyu anapokwenda katika sa'i, kwenda kufanya sa'i, jambo la kwanza tena anamkumbuka Allah, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdah, sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Haya ndio yanayozungumza katika sa'i. Na ukiangalia yaumu Arafa, anda huwa yaumun adhim, ambao ndio siku kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja kuwatazama waja wake na kuambia malaika, watazameni waja wangu hawa, nywele zimewachanuka, mavumbi yamewajaa katika nafsi zao, wote wamekusanyika katika uwanja huu wa Arafa, wanatafuta radhi za Mola wao, basi shuhudieni ya kwamba wote nimewasamehe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, afdalu dua dua yawm Arafa, dua iliyo bora ni ile dua ya Arafa. Afdalu dua dua yawm Arafa. Kisha asema wa afdalu ma qultu ana wanabiyuna min qabli, na lile jambo bora ambalo nimelisema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hapo utaona vile vile maana yake imebeba maana ya tauhid. Ndilo jambo ambalo ndugu zangu litaweza kuturegeshea sisi umma wa Kiislamu izza na sharaf. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tukumbuke, tunapokuja haji tukumbushwa ile ahadi yetu tuliyoichukua na Mola wetu juu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, tusimshirikishe. Kwendaje tena haji kama huu baada ya kuja sehemu kama hii na kukumbuka jambo kama hili la tauhid, kisha arudi nyumbani bado awe na kumshirikisha Mola wake, bado awe na mizimu, bado awe na kwenda kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili haliwezi kumkinika huyo mtu, atakuwa hajafahamu malengo ya ibada hii. Lengo lingine ya ibada hii ya haji, ndugu zangu, tukumbushwa kuwa sisi ni waja wa Mungu, sisi ni watumwa wa Allah, na mtumwa siku zote huenda kwa amri ya bwana wake. Mtumwa haendi kwa amri yake. Mtumwa siku zote huwa yeye kazi yake ni kuambiwa fanya hili akafanya, usifanye hili akaacha, wala hana khiari ya kufanya analotaka yeye. Hayo tukumbushwa katika ibada hii ya kwamba kuna mambo tumeamrishwa. Wallahi alazim, mambo yenyewe ukiyatafuta kwa nini mambo haya tuamrishwa kufanya, huwezi ukajua sababu yako, kwa sababu wameshindwa kuyajua hayo wasomi na wasomi. Twaambiwa tuzunguke mara saba, twazunguka mara saba, hatuwezi kuzunguka mara nane. Twaambiwa tufanye sayu mara saba, hatuwezi kufanya mara saba. Twaambiwa tuanze na Safa twende Marwa, hatuwezi kuanza Marwa. Twaambiwa ukifika kwenye rukun ya Hajarul Aswad tulibusu, na ukifika kwenye Ruknul Yamani ulishike. Haya yote ndugu zangu utaona twayafanya, na ukitafuta hikma yake nini huwezi kujua. Lakini lipi kubwa ambalo twafunzwa hapa? Hapa twafunza ya kwamba nyinyi mnapoamrishwa na Mwenyezi Mungu mambo kuyafanya, fanyeni sawa, mujue hikma yake au msijue hikma yake. Mmeambiwa murushe vijiwe saba, rusheni. Mmeambiwa hapa semeni hivi, semeni. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndugu zangu, baada ya kuwa sisi tumempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili twafunzwa kuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu, kuwa sisi ni watiifu. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja, ametumilizwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imeshakamilika na ametufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi la kufanya ni kutii na kufuata yale ambayo tumeamrishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha yale ambayo tumekatazwa. Hakuna nafasi ya kuongeza lolote. Hata leo ukajihisi una nguvu ya kuwa wewe hutaki kufanya sayu mara saba ukasema nitafanya mara 14, utaambiwa sivyo, kwa sababu hapa huendi na hawa ya nafsi yako, uende na vile ulivyofundishwa. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika ibada hii, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo tumefundishwa vile vile katika ibada hii ya haji, twafundishwa tabia zetu ziwe njema. Angalia leo tuamiliana na watu mbalimbali. Mimi natoka kwetu na mwingine anatoka kwao, na kila mmoja amezungukwa na watu wale wale ambao hukutana nao katika msikiti, hukutana nao sokoni, hukutana nao huku na pale, lakini ukajipata mpaka mwisho umewazoea. Mwenyezi Mungu alipotaka tuwe na tabia njema, Mwenyezi Mungu alipotaka tujitakase tuwe watu wazuri, Ametuleta haji tuweze kutangamana na watu mbalimbali na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali. Hata nyinyi mwashuhudia sahihi hapa kuna watu hawaelewi kama kwamba sisi twasajili hapa ili watu wapate faida. Kila mmoja na tabia zake. Leo kama ni kwa hatuna subra kungeruka makonde hapa, lakini alhamdulillah tusubiri kwa sababu twajua tumekuja haji kwa ajili kufunzwa vipi tutataamaliana na watu. Hivi ndivyo tunavyoishi hapa haji. Hapa tuko Mina, tuko mchanganyiko wa wanadamu mbalimbali. Hapa kuna wazungu, kuna Waafrika, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna watu kutoka mbalimbali. Lengo ni nini ndugu zangu Waislamu? Twafunzwa jinsi ya kuamiliana na wanadamu. Yani tuweze kuwa na tabia mzuri, tuweze kujifundisha kusubiri. Ulimi wako usiutumie kuudhi watu, mkono wako usiutumie kuudhi watu. Na ikiwa utaweza kufaulu katika klasi hii hapa, maanake hii ni klasi tufunzwa tabia njema. Ukiweza kufaulu hapa mahali penye mkusanyiko wa mamia ya makabila, basi bila shaka ukirudi kwenu utaweza kufaulu na kuweza kuishi ndugu zako. Kwa hiyo yoyote anayekuja haji atakuwa hajajua maana ya haji ikiwa atarudi kwao na bado ana tabia mbaya, bado ana maneno machafu. Ndio tukafunzwa sisi hapa haji, hata mijadala tuiwache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yoyote atakayekuwa amekuja ibada hii ya haji, basi asizungumze machafu wala asitende vitendo vichafu, hata mijadala isiyokuwa na maana tuiwache. Kwa nini? Kwa sababu tusije kuharibu hija yetu. Vile vile kwa sababu tuweze kujua kuishi na watu vizuri, tusitumie ndimi zetu kuzungumza yasiyofaa na mikono yetu kuudhi wanadamu, ili tukirudi majumbani tuwe ni watu wazuri. Vile vile ibada hii ya haji, ndugu zangu, kwenye malengo mengine yatufunza ya kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Nyinyi mwaona hapa tuko makabila mbalimbali, hakuna jambo limetufanya sisi tuwe tofauti hapa isipokuwa ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'ani, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza kwenye Qur'ani, enyi watu, hakika tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke na tukawajalieni mataifa mbalimbali na makabila kama mnavyoyashuhudia hapa. Lengo mujuane, hakika kati yenu nyote mcha Mungu aliye mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule amchaye Allah. Mwenyezi Mungu hatazami rangi yako, wala hatazami kabila yako, wala hatazami cheo chako, wala hatazami kiasi cha mali unachomiliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatazama moyo wako na ucha Mungu wako, na ndio unaokupa daraja mbele ya Allah. Kwa hiyo wale wanaokuja haji wote, miongoni mwa yale wanaofunzwa, ikiwa ndugu yangu wajisikia wewe una mali nyingi, kuna watu wamekuja hapa wana mali kukuliko. Ikiwa wajiona wewe una cheo, kuna mawaziri hapa wamekuja. Ikiwa wajiona una uzuri, kuna watu wazuri kukuliko. Jinsi utakavyojiona ndugu yangu, wako watu kukuliko wewe wako hapa. Kwa hivyo hii ibada ya haji ni kuja kukurekebisha wewe, ujihisi wewe na wanadamu wenzako hamna tofauti. Tuache kibri, tuache kudharauliana, tuache kubaguana, tuache kutazamana kupitia misingi ya kirangi na taifa na mengineo. Tutazamaneni kupitia msingi wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yoyote atakayekuja haji bado arudi kwao na ana sifa hii ya kibri na kudharau watu, hajafaidika na ibada ya haji, na ndio utaona watu wote wako sawa. Kwa hiyo miongoni mwa ibada hii ya haji, miongoni mwa malengo yake imekuja kuwafanya watu wote wawe sawa. Vile vile miongoni mwa ibada ya haji, ndugu zangu, ni umoja wetu ambao leo tumeona athari kubwa katika jamii ya Kiislamu au ulimwengu wa Kiislamu, jinsi tulivyodhoofika na jinsi tunavyopigwa vita na jinsi maadui zetu wanavyotuwahi na wanavyotughilibu na kutuzunguka. Wallahi, maadui hawakufikia walipofika ila ni kwa sababu wameona ile furqa na ule mgawanyiko ambao Waislamu wako nao. Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada hii ya haji, hutuambia sisi wanadamu, tazameni nyinyi watu wa umma mmoja, makabila yenu tofauti, nyote mwafanya ibada moja, nyote mwaswali swala moja, nyote mwafanya tawaf kwenye Al-Kaaba moja, nyote mwasimama kwenye uwanja wa Arafat pamoja, nyote mwachinja siku moja, nyote mmevaa ihram moja, nyote yani mko sampuli moja. Lengo ndugu zangu, ili tuweze kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. La fadla liarabiyin ala ajamiyin, hana ubora mwarabu kwa asiyekuwa mwarabu ila kwa ucha Mungu. Ndugu zangu, twasikitika leo umma huu ambao Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Umma huu Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Leo kuona watu wamegawanyika, watu wanakatana leo kupitia madhahib, watu leo wanakatana kupitia ikhtilafati ziliyoko leo, watu leo wanauana kupitia tofauti kama hizi. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Yataka tuchukue ibra na mazingatio kwenye mjumuiko huu sisi Waislamu kwamba ni kitu kimoja. Sisi hatuangalii rangi wala hatuangalii lolote lingine, wala tofauti zetu ambazo tuko nazo Waislamu hazifai kabisa kututenga sisi au kututenganisha au kutufanya tutete. Ni tofauti ambazo zimepatikaniwa kwa waliokuwa bora kutuliko sisi, wala hazikiwatenganisha. Kwa nini tofauti hizi waliotangulia zisiwatenganishe sisi wa leo ziweze kutuweka mbalimbali? Ila ni kwa sababu ndugu zangu, wale walijua kwamba hizi ikhtilafu ni za kawaida tu, tunaweza kila mmoja kuwa na tofauti na mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba rangi tofauti, fikra tofauti, ufahamu tofauti. Vile vile ni lazima tuwe na tofauti kwenye kuelewa mambo, lakini si ikhtilafu za kutufanya sisi tutete wala tukatane wala tupigane. Na kwa hakika tulipokuwa hivyo, tumempa adui fursa kuweza kuingia kati yetu na kutucheka baada ya kuona twauana sisi kwa sisi, tukatana sisi kwa sisi, mpaka hatuwezi kufikia kwenye malengo. Vile vile watazamaji wapendwa, miongoni mwa malengo mwa ibada hii, wallahi Mwenyezi Mungu atukumbusha kifo, atukumbusha mauti ambao ndio mwisho wetu. Angalia ndugu zangu, tulipokuwa safarini tunataka kuja sehemu kama hii takatifu, kila mmoja hatua ya kwanza alikwenda kulipa madeni, alikwenda kuaga ndugu zake, alikwenda kuaga marafiki zake. Hii ni ishara ya kwamba huenda nisirudi tena mimi, nikawa ndio safari moja kwa moja. Baada ya hapo alipokwenda kuoga na kujitayarisha, ilikuwa kila mmoja wetu ipite kwenye akili yake kwamba leo yuwaoga, lakini kesho ataogeshwa. Baada dhalika anakwenda kuchukua ihram, nguo mbili. Hii ni ishara ya sanda, ile ile nguo anaovishwa maiti ndio wewe waivaa tofauti, yule maiti anavishwa na wewe leo waivaa na mikono yako. Yataka ikuingie kwenye akili yako kwamba ikiwa leo navaa nguo mbili hizi kwa mikono yangu, kesho mimi nitavishwa na watu, itakuwa si mimi tena. Ipite kwenye akili yako jambo hilo. Alafu tazama pale unapotoka nyumbani mpaka unafika airport, unaingia kwenye ndege, ndege ambayo wajua baada ya masaa kadhaa itatua. Lakini kumbuka ndege itakayoletwa mlangoni, ndege hiyo utaingizwa na ndugu zako, na ikipaa ndugu zangu hairudi tena, ndio umekwenda safari ya mwisho. Wallahi ibada hii ya haj yatukumbusha kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na jambo la mwisho nikimalizia, wapendwa watazamaji, ibada hii ya haji yatukumbusha sisi yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, yatukumbusha sisi qiyama, yatukumbusha siku tutakapokwenda kusimama kwenye uwanja wa mahshar kama tulivyosimama uwanja wa Arafa. Watu wote sauti zao moja, wote wanamlilia Allah, wote wako uchi, wote wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ibada hii ya haji inatukumbusha siku hii nzito, ndugu zangu Waislamu, na ndio utaona kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataja habari ya haji katika suratul Hajj, ameitaja habari ya haji zaidi kwenye suratul Baqara, wakati ilikuwa habari ya haji yote uipate kwenye suratul Hajj. Lakini ndugu zangu, tazameni suratul Hajj, fungueni aya ya kwanza kwenye suratul Hajj. Mwenyezi Mungu anasema nini? Yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un adhim, enyi watu mcheni Mola wenu, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa. Yauma tarawnaha, siku mtakapokiona kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, utaona kila anayenyonyesha tamtupa anayemnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, utaona wenye mimba wakizitoa mimba zao. Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid, utaona watu walevi wamelewa na hawajakunywa lolote, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kali. Wallahi yaumu Arafa ndiyo inaokumbusha wanadamu siku hiyo, utakapoona watu walia mbele ya Allah na wako katika hali moja na jua kali na wote wanamnyenyekea Allah, ndipo utakumbuka ya kwamba iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah. Hatuna viatu, hatuna nguo, hatujatahiriwa, na kila mmoja amebeba mzigo wake.
Na kila mmoja yataraji kwa Mola wake, mpaka manabii wenyewe wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Arafa haikukukumbusha hiyo siku, ndugu zangu, basi hakuna kitakachokukumbusha yaum alqiyama kama ibada hii ya haji. Kwa ufupi, watazamaji wapendwa, haya ndio niliyoweza kuyazungumza nikiwa katika sehemu hii ya Mina, mahali katika mashairi hizi za kheri. Haya ndio niliyoweza kuyazungumzia ndugu zangu, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuja haji, Mwenyezi Mungu awakubalie hija zao, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na wale ambao hawajakuja Mwenyezi Mungu awasahilishie waweze kuja. Na namuomba Mwenyezi Mungu, na nyinyi mnaonitazama muitikie amin. Mwenyezi Mungu alete umoja kwa umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu awaletee nusra ndugu zetu Waislamu walio katika ulimwengu mzima. Ndugu zetu wana shida Syria, Masr, Afghan, Somalia, wa Afghanistan na kila mahali, na wote wanahitaji dua za Waislamu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete nusra kwa huu umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atupe na subra, Mwenyezi Mungu atupe na izza, Mwenyezi Mungu aturegeshe katika hii dini, aregeshe umoja wetu, tofauti zetu zisiwe sababu za kututenganisha sisi ndugu zangu Waislamu. Mpaka hapa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.